Kwa hiyo wakandarasi mwisho miezi 18, hatutaongeza siku wala muda wala saa. Na wewe TANESCO na REA akichelewa kata 10%, maana mkataba unasema hivyo ya malipo yake. Kata. Na mkikata tunatumia hizo pesa tunazirudisha serikalini, zipeleke umeme kwenye maeneo mengine. Na msiishie kukata tu 10%, mfungulie mashitaka kwa kuchelewesha umeme kuwapelekea wananzengo. Na mashitaka viende jumla jumla. Ikibidi kufungwa mfungwe, kukatwa mkataba wenu kisheria kimahakama mkatwe zaidi. Na la mwisho, waliotoka nje ya nchi, wakandarasi waliotoka nje ya nchi, mnabaki hapa nchini mpaka mkataba wenu utakapoisha. Kama ni familia zileteni hapa. Haya ndio maelekezo ya jumla yanayotafsiria, waeleze kabisa kuanzia leo. Na tunataka tukiondoka, ndugu zangu, wakandarasi wanabaki hapa. Tunataka kila mkandarasi akihamia kwenye kijiji hicho, vibarua wa kazi hiyo watoke kwenye kijiji hicho mnachofanya kazi, sio kubeba kutoka mbali. Na kwa leo wakandarasi hawawajibiki kujibu nayo yasema, wanajibu kwa vitendo, kwa kufanya kazi. Maana msije mkataka mnataka kusema, hamna vya kusema hapa. Nyie ni kazi basi. Ndugu zangu wananzengo wa Ugaka, tumefanya maboresho. Tunapoweka wakandarasi wazuri, lazima tuweke na wasimamizi wazuri wa TANESCO. Tumefanya mabadiliko kwenye mkoa huu. Nawaeleza hadharani kweli kweli kabisa. Tumemwondoa meneja wa mkoa wa TANESCO hapa, alikuwa mvivu. Nasema hadharani hapa. Na huyo meneja anayekuja ajipange. Maana Tabora ni mkoa mgumu. Tumechukua hatua tatu kwa Tabora. Hatua ya kwanza kuleta hela nyingi kwenye mradi huu. Hatua ya pili kuwaletea wakandarasi wengi. Hatua ya tatu kufanya mabadiliko na sisi ndani ya usimamizi wa TANESCO. Tunaye meneja wa kanda mwanamama hapa. Tulimtoa tulikomtoa. Na wewe ukizembea nje. Maka lazima tuelezane hadharani hapa. Anayekuja mkoa anakuja katoka Katavi. Nataka na yeye Jumatano aripoti. Amesharipoti. Huyu amefanya kazi vizuri Katavi. Amepeleka umeme kwenye migodi mingi. Amepeleka Dilifu, Ibindi, Society na maeneo mengine. Sasa mzee, hapa kuna migodi. Kule Matinje, kule Igurubi nimeambiwa. Na wananchi wengine hao wanataka umeme. Ukizembea mzee, ukitoka hapa hatuwezi kueleza unapeleka wapi. Tunataka ufanye kazi hapa. Huu mkoa uko nyuma kiumeme. Nyuma mno. Kwa hiyo fanya kazi hasa kwenye eneo hili. Nimeona wananchi niwaeleze. Tunajipanga hivyo hivyo kama meneja wa wilaya. Kila meneja anayezembea, sisi wataalamu ni wengi mno. Na mimi nimeshaeleza ni afadhali tubaki na mtaalamu mmoja mwadilifu mchapakazi kuliko watendaji 10,000. Na hii lugha nairudia leo. Tunanyofoana mmoja baada ya mwingine. Tunataka dunia na Afrika mwaka 2025. Kwanza tu kuambia mwakani, Desemba mwakani, kijiji ambacho kitakuwa hakina umeme kiwe cha kutafutiliza. Unakitafuta unahangaika, ni kijiji gani hakina umeme? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie hawa watapeleka umeme safari hii. Hakuna kusema kijiji kiliachwa, kijiji kilirukwa, kijiji kitongoji kiliachwa, maana ndio awamu ya mwisho ya fyeka fyeka na kumba kumba ya vijiji vyote. Kwa hiyo hakuna ya kijiji kuachwa. Na wananchi, mimi niwaombe mtuulize tu lini mtafika, lakini kuhangaika kwenye vyombo, kwenye nini, vijiji vyetu tunahangaika, mtukumbushe tu, kwa sababu ni vijiji vyote vinapelekewa umeme.